Yetu ya wazazi inashughulika na masuala ya mazingira, na kwenye kamati ya utekelezaji pamoja na mwenyekiti mwenyewe mule kuhesabu tunakuwa kama vile watu 9. Kwa hiyo kwa mawazo yake na fikra zake na kuangalia mkoa wa Tabora, je, hawa watu 9 tunaweza tukafanya kazi ya watu milioni kadhaa wa mkoa wa Tabora? Tukasema hapana, ndugu zangu. Kwa hiyo tukatumia busara na hekima na kanuni zikatuongoza kutengeneza kamati hizi. Napenda niipongeze katika kamati ambayo toka tumeiteua na kuichagua, kwa kweli imefanya mambo makubwa kwa muda, maana ni muda mfupi kwa kweli. Maana nikijaribu kuangalia siku wamekabidhiwa pale uwanjani kazi za kufanya, na leo wanatuambia kuna kikao. Kweli mzee mwenyekiti, hongera sana. Na wajumbe wangu jamani, hongereni sana. Kauli mbiu yetu, matunda ya Mama Samia, maendeleo kwa kila Mtanzania, tumeizindua rasmi kuanzia hivi sasa, na tunaiombea utekelezaji bora na wenye tija zaidi, ili mama ajue kwamba kweli matunda yapo mkoani Tabora.
Kamati hii inakwenda kufanya mambo makubwa ndani ya mkoa huu wa Tabora kwa kipindi cha miaka mitano, 24 na 2028. Tumeweka mkakati mzuri na unaoendelea mpaka sasa, na tunaamini kwamba Tabora inakwenda kubadilika kuhakikisha kwamba kila kaya inakuwa na uwezo wa kutosha, matunda ya kutosha, lakini kila kaya kuwa na miti ya kutosha katika maeneo yake, na hata uzalishaji wa miti unakwenda kuongezeka na wenye tija, kwa sababu Tabora ni mkoa ambao tunalima zaidi tumbaku, na kama tunalima tumbaku tuhakikishe kwamba tuna miti kila kaya, kila nyumba, kuhakikisha kwamba tunakuwa na vyanzo vizuri vya maliasili ili kutunza uoto wetu wa asili ndani ya mkoa wetu huu wa Tabora. Lakini sambamba na hilo, kutunza vyanzo vya maji. Tuna visima vyetu vizuri, tuna baadhi ya vyanzo vya mito, na tunatarajia kwamba wakati huu sasa kupitia kamati hii inakwenda kutekeleza majukumu makubwa kuhakikisha kwamba kila mtu anasimama kwenye nafasi yake, kila mtu kwenda kuwa kiongozi, kumsimamia mtu mwingine, kuhakikisha kwamba tunakuwa na mji msafi Tabora yetu, kuhakikisha kwamba tunaweka vizimba, maeneo mazuri kwenye maegesho, kuweka vitu ambavyo vitahusika kutunza taka ngumu, lakini pia hata kushirikiana na serikali kutafuta ni namna gani tupate maeneo mazuri ili kuweza kutunza taka maji.
Katika mawazo hayo hayo, mwenyekiti, wapo wajumbe ambao wametoa mawazo kwamba kikao hiki kwa sababu ni mwanzo kiongezewe wigo. Wakati kinaongezewa wigo, yawezekana kinaweza kikaja na uchambuzi mzuri ambao sisi kama kamati ndogo pia utatuelekeza namna ya kusimamia na ukomo wetu pia kama kamati ndogo inayotoka kwenye jumuiya, wapi unaweza ukakomea.
Lakini swala la kupanda matunda libaki pale pale, lakini swala la kuboresha haya matunda yaliyopo yafae kwenye kikao kinachofuata sasa, ambapo kutakuwa na wabobezi wa hayo mambo, wanaweza kukudadafulia sasa kwamba hapa embe hili hata ulime kiasi gani hauwezi kuliuza.
Naamini kupitia wataalamu, kupitia kiongozi hapa amesema kwamba kule Moshi ukiangusha ganda la pipi unashughulikiwa, na haya ya hayaji bila kutii mamlaka. Sisi wanasiasa tutaendelea kubembeleza, lakini pia hao tena walioko serikalini wao wanakaza uzi. Ndio maana unakuta kitu mafanikio yanapatikana.
Tunatamani kama Mkwawa, kwa sababu tunatakiwa kutoa hivyo vielelezo kwamba kuni zinatoka wapi. Tunatamani mabenki, makampuni mengine, serikali kuwa na kutambua maeneo ambayo kuni zinatoka, lakini kuwa na mipango ya matumizi endelevu ya ile misitu, kwamba mkulima akiendelea kukata leo, kesho, kesho kutwa, kwa sababu misitu ya miombo ni eneo lake inachipua, lakini akate kiasi gani ili ule uvunaji uwe endelevu, hasa uvunaji wa kuni. Tumeshirikiana sana na ofisi ya TFS, lakini pia tu ofisi ya RASI kwa ajili ya kusaidia maeneo. Tumeanza huo mkakati maeneo ya Sikonge, ili tumetambua baadhi ya vijiji ambavyo vina misitu na wakulima wetu wanachukua kuni kule. Tunatengeneza mpango wa matumizi endelevu ili kuhakikisha kwamba basi wanakijiji au wakulima wetu tutambue, cha kwanza tutambue, cha pili ule mpango, lakini pia usimamiwe.
Sisi tulikuwa tuna pembe tatu, moja ambayo inasema pale kwenye ncha pale juu inasema tumbaku, misitu, sijui masuala ya utumikishaji wa watoto. Lakini sasa hivi tumeigeuza, tumbaku imekuwa chini, misitu, utumikishaji wa watoto, tumbaku. Kwa sababu gani? Tumekuja kugundua kwamba bado wakulima tayari tumbaku wana, yaani mkulima Hata usipomfuatilia, hata usipomsimamia, ishu ya tumbaku yeye lazima ajipeleke mwenyewe. Lakini ikija swala la miti bado anahitaji kusukumwa. Yaani yeye kwake bado anaona swala la miti sio issue. Ubaya zaidi sasa, changamoto ya uharibifu wa mazingira mara nyingi sana ni kitu ambacho madhara yake yatakuja kuonekana kwa baadaye kidogo mengi. Kwa hiyo mkulima akiwa anakata miti saizi afikirii sana mbele, yeye anafikiria wengi sana wanakuwa ni wabinafsi, afikirii kuhusu watoto wake kwamba inawezekana hata wazazi wake wasingetunzaga mazingira hayo, inawezekana hata leo hii yeye asingelima hiyo tumbaku. Tuendelee kuelimisha watu kuhusiana na changamoto za uchafuzi wa mazingira na athari zake.
Huwa napata shida sana ninapomwona mtu anatupa uchafu, napata shida. Najiuliza, ukishamaliza kuitupa hapo, nani anakuja kuiondoa hapo? Kwa hiyo hoja inakuja kwenye mtizamo wa mawazo au anasema mindset ya mtu. Nafsi yako ikoje? Umeandaliwa vipi? Unatafakari nini? Kama wewe umetupa hii chupa hapa, nani atakuja kuiondoa? Sasa nadhani tuna jukumu kubwa sisi kama wanajamii, wanakamati, jinsi gani huu ujumbe utafika.
Kwamba kwenye kila halmashauri tuangalie hasa hususan swala la hii miundombinu ya utupaji wa taka ngumu, lakini pia hata hizi taka maji zikitengenezewa miundombinu mizuri, kwa sababu haya maji taka yanapomwagwa yakiwa na ile miundombinu yake yanaenda yanajitengeneza, yanajitibu mpaka mwisho wa siku yale maji yanaelekezwa kwenye eza kwenye ni mito au ni maeneo ambayo ya hifadhi, ili aweze kuendelea kuotesha ule uoto wa asili.
Tunapanda miti maeneo yote. Kwa hiyo swala la mazingira tunalijua, na hata sisi utakuta hata kama tunatumia kuni kwenye poli fulani, lakini lazima kuwa tunapanda.
Wazo letu lilikuwa matunda ya Mama Samia, maendeleo kwa Mtanzania. Lengo letu na ushawishi wetu ambao tunapenda kuwa tunataka tushawishi. Lengo letu tulikuwa tunataka kama ikiwezekana, yani unapokanyaga Tabora, ardhi ya Tabora unakanyaga mpakani pap, unaanza kupambana na matunda mpaka unamaliza Tabora. Lengo letu, tuna miembe, maembe yetu ndio yanaondoka naenda Dar es Salaam, wanaenda watu kufaidi. Je, na sisi tukiweka matunda tukaongeza, alafu tukaomba mwekezaji akaja akawekeza hapa matunda, tukawa tunapata juisi hapa kwa urahisi na asipate gharama ya usafirishaji, inawezekana nafuu.
Miti hii tupande miembe mingine mipya.
Lengo letu.
Ile miembe mikongwe imeshachoka, hata uzalishaji wake umekuwa si mzuri. Lakini tuna embe nyingi sana mkoa wa Tabora, hususan kata yangu ya Bukene. Bukene tuna embe nyingi sana ambazo zinabebwa semitrela kwa semitrela zinapelekwa kwa Bakhresa. Tungeomba sana tungepata wawekezaji ili pakawa na uzalishaji mzuri pale wa juisi na mambo mengine, kusudi hata vijana wetu watapata fursa, hawatakuwa tena katika mazingira wanayojiweka sasa hivi ya madawa ya kulevya, kucheza mapuru, kutokuwa na kazi maalumu na uhalifu mbalimbali. Wataweza kupata ajira na kutulia, kufanya kazi zao na kupata kipato chao kwa ajili ya kuendesha maisha yao na familia zao.